Kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya, pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Believe you me. Tunaamini Mungu, Kenya hii itabadilika.
Bwana Eric, nafikiri ni moja ya miradi ambayo tulikuwa tunazungumzia. Kwanza ukiangalia msemo wake hasa kuhusiana na SHA ambao ni mradi mkubwa aliupa kipaumbele na kadhalika, alisisitiza kwamba unafanya kazi. Sasa imekuwa vigumu kukubali kwamba matatizo yapo. Sasa akiwa anasema itafanya kazi, itafanya kazi lini? Nafikiri uendelee kwa hapo.
Nakwambia, ndio nilikwambia watu wakisema kwamba wanataka kumwondoa Bwana Ruto, chanzo na maana ni kwa miradi ambayo hayafanyi kazi. Watu waliondolewa NHIF wakapewa SHA. SHA ile ilikuwa iwe inafanya kazi immediately wakati ilipotoka kwa NHIF. Watu wameteseka sana, watu wamekosa kusaidika kwa sana, na watu wakateta. Ndiposa naona rais jana akiwa kwa kanisa pale Roysambu anasema, believe you me, it has a bit of problem, it's gonna work. Haifai kuwa iko na shida mwaka wa tatu wa serikali. Inafaa kwa mwaka wa kwanza, miezi 6 za kwanza ilifanya kazi. Tuondoke SHA. Kuna hii ya pesa ya kupatia watu pesa ya kujisaidia ambayo ilikuwa inaitwa Hustler Fund. Ilifaidi nani? Ni nani amekuwa bilionea na hiyo Hustler Fund? Haifanyi kazi. Chochote ambacho wanafanya hakifanyi kazi. Hapa university watoto wa shule wanatafuta zile HELB, mikopo haipatikani. Fee ya university ilipanda. Niliona juzi tukiambiwa national schools watapandisha nini? Watapandisha karo. Niulize, ule mtoto mwenye anatoka Butere kwako Tindi atakuja kwako umpatie 70,000, watakuwa wangapi? Na unapewa CDF ngapi? Na ndipo nilikuwa nasema vitu zingine tunasema lakini hazifanyiki. So watu wakisema Ruto ataondoka, hawasemi Ruto mwenyewe ataondoka. Hata ile wakati nilikuwa university third year tukitoa Moi juu nilikuwa one of the youth wing wa NAC. Tulikuwa nasema Moi must go. Si Moi alikuwa anaondoka. Vitu vyote ambazo zilikuwa zinaambatana na Moi zenye hazifanyi kazi zitaondoka. Alipotoka tulifanya free primary education. Ndio. Na mbona yeye ile free education nini nini, tuna zile pesa ambazo zinastahili zinapeanwa kwa shule ambazo zinakidhi faida ama kusaidia shule iendelee kufunza watoto, tunaambiwa oh, pesa za kupeleka shuleni free education ya primary na secondary itachelewa. Mbona ichelewe na tunalipa kodi? Mbona ichelewe na kodi tunaambiwa KRA ilipata kodi yao 600 billion in what? Mimi labda sikuenda hesabu lakini nilipata A. Lakini sielewi mbona hiyo hesabu ya serikali inalilemea siku hizi.
Zuia hapo kidogo. Daktari Isaac Hassan, tuna hesabu nyingine ambayo lazima tuizingatie. Hesabu ambayo kidogo ilimshtua Rais William Ruto, na ni hesabu kuhusiana na vijana wa Gen Z. Wako katika hesabu gani katika mwaka 2027? Ikiwa tutaangazia kundi moja ni Rais William Ruto, na kwa sasa hivi Raila Odinga, hatujui msimamo utakuwa gani, na kundi lingine ambalo linahusisha naibu rais aliyekuwepo Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wengine. Gen Z wako wapi katika hesabu hii yote?
Nimro kwanza wa vijana walisahaulika baada ya wao kujitokeza na kutetea nchi kwa ajili ya ile 2024 2025 taxation ile ambaye kina waheshimiwa hawakuwa wameangalia vizuri, walikuwa wameingilia tu bila kujua ni nini wanaendea. Hiyo walikuwa wametimiza, lakini ile shida iko ni kwamba jinsi vijana hawana structure, na unajua government hairaniwi na people who just speak in the street. Kuna structure, so bado hatujaona structure gani ndio imechukua wa vijana ndio angalau watumie kama bidding process ya 2027. Inaweza kuwa sasa wa vijana mwenye ataendea. Sasa hii watu wanaongea juu ya Raila, Riggy G ama Ruto, lakini factor ya wa vijana ndiye itadominate. Wakenya wana shida moja, huwa tunasahau sana, na wakati siasa itakaribia kutakuwa na game ambaye watu hawawezi kuelewa. Gani hiyo? Game ya kwanza ambayo watu wanaweza kuelewa ni kwamba Utakuta mimi ndio natumwa constituency yangu na nimepanga line yangu kulingana na Rais William Ruto, ama nimepanga line yangu kulingana na Riggy G
Ama Martha Karua.
ama Martha Karua, na kila mtu ataongelesha watu yake akisema kwamba mimi nitakuwa na faida nikiwa kwa hii line. Kwa hivyo usiangalie huko juu kutakuwa na nini, chagua mimi na unichagulie hiyo mtu ndio niwe kwa serikali. Sasa hatutakuwa na sera yoyote ambaye sisi tunafunza watu ama wananchi wa kawaida ndio angalau tulete viongozi ambaye wanaingia kwa ofisi kwa sababu ya sera. Kwa hivyo wa vijana ni wa kila mtu sasa, hawana mtu yoyote. Lakini kuna swali uliuliza mheshimiwa, na mheshimiwa unajua ni mwana ODM, hawezi akajibu hiyo swali. Ni nini ndio baba anataka?
Baba anataka.
Baba hajawahi, kwa historia tukiangalia vizuri, baba hajawahi kufaidika akiwa amepangana na chama fulani ama coalition fulani ambaye yeye sio kiongozi. Kwa sababu akiwa kiongozi basi ana tamaa ya kuwa kiongozi wa nchi, lakini akikosa hiyo, kazi yake ni kuleta mafurugo ambaye yeye ajitafutie relevance, ndio angalau aonekane kwamba yeye awe kwa hiyo serikali ambayo inaendelea. Ukiangalia na kupatia, unajua ni mzuri kuelewa because wana ODM hawatakuambia because huko baba ndio wameleta hawa, lakini sisi ambaye hatuna chama saizi ambaye saizi tunaweza kuwa kwa chama cha serikali ama chama cha wengine, tunasema kwamba baba, ukiona ile ya 2007 ilikuwa ni coalition government, yeye ameacha kila mtu akapata prime minister. Ile ya handshake ya Uhuru ukaona ndio hiyo. Broad base amenyamaza. Tulibeba wa vijana wakabeba masufuria na unga kwa street, lakini baada ya yeye kupatiwa nafasi wa vijana hawajaonekana tena, hajawahi kuongelesha juu ya wa vijana kwa sababu yeye huwa
Lakini jana sasa ndio nafikiri ameanza kuwakumbuka kwa sababu
sidhani kama hata saizi ataguza, kwa sababu ile privileges sahii anaenjoy atasukuma naye mpaka 2027. Wakati tutajua baba ni mwenye kuamua upande anaenda ni 2027, na tunajua upande gani anaamua. Yeye atakuwa kwa upande ambaye yeye atakuwa kiongozi, ndio hata akikosa kiti basi anaweza kunegotiate na serikali ile ambaye imeingia.
baadhi ingine akapata handshake nyingine.
Absolutely. Kwa hivyo yeye ndio sio mtegemeo ambaye rais atategemea baadaye, lakini kwa sasa anaweza kuendeleza sera zake na yeye kwa sababu yeye ni mkongwe, mwanasiasa mkongwe, na mwanasiasa mkongwe anaweza akafikiria ni nini ndio iweze ikafanywa ndio angalau wananchi wafaidike, kuliko kuwa na siasa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho tufike kwa ile siasa ingine.
Asante, asante daktari. Mheshimiwa, kwa kuongezea pengine swali hili, ikiwa tumezungumza kwamba Rais William Ruto amepoteza umaarufu, je, Mheshimiwa Raila Odinga pia amepoteza umaarufu wake kwa kiwango fulani, haswa kutokana na masuala ya Gen Z kujiingiza katika hii broad-based government na kadhalika? Kuna umaarufu wote amepoteza?
Jambo la kwanza nataka kukosoa mwenzangu daktari hapa. Baba is one of the most patriotic Kenyans tuko nao katika hii nchi yetu, na yeye anapenda nchi. Ndio maana hata kura ikionekana hajapata ama wamemchezea ama nini, yeye urudi nyuma, anaangalia the bigger Kenya na anasalimia ule mwenzake na anaona vile Wakenya wataishi kwa amani.
Lakini ile la salamu inakuja na gharama.
Ukiangalia ile Gen Z wakati waliingia kwa bunge, kama baba hangekubali kusalimia President Ruto, saa hizi Kenya ingekuwa inafanana kama Sudan ama DRC huko Congo. Mahali ungeona watu saa hizi wamama wangekuwa wanapigwa, wanateseka, watoto kwa sababu ya kukosa usalama. Kwa hivyo jambo la kwanza ni tusione ya kwamba baba akifanya hiyo maneno anajitakia, hapana, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wengi. Na ukiwa kiongozi uko na wafuasi wengi, lazima ukuwe na ile stand, ukakamavu ya kusema hii ndio direction tunaenda.
Ni kweli mheshimiwa, lakini kwa nini ni kweli, lakini kwa nini tunadadisi sana hatua zake? Ni kwamba baadhi, kama alivyosema daktari, ni kwamba baadhi yenu hamtampa ushauri, mtasubiri mwongozo wake.
Na hata unaona hiyo wakati yenye Gen Z walikuwa wanakuja bunge, walikuwa wanasema Ruto must go. Hiyo wakati Ruto angeenda tungepata Riggy G. Na Riggy G alikuwa anasema shares, usiguze mlima. Sasa unaachia, unatoa Ruto, unaweka mtu anaongea maneno ya usiguze mlima na mambo ya ukabila na hiyo mambo ingine. Kwa hiyo kitu tunasema ni ya kwamba bado tuko na miaka 2.5.
Na baba anaenda kutoa uamuzi. Either Wakenya waamue ya kwamba tunaenda kushirikiana kutengeneza mambo ya hospitali na mambo ingine ya Gen Z, ama waamue vingine.
Ama waamue vingine.
Lakini ile mambo ambayo nataka kueleza wenzetu ni ya kwamba sisi ndani ya ODM tuko na kiongozi.
Asante.
Na huyo kiongozi ni Raila Amolo Odinga. Na sisi tunangoja ile mwelekeo ambaye atatupatia na sisi tutafuata.
Asante. Bwana Eric, kuna baadhi ambao ni wandani wa ODM ambao kabisa hawakuambatana na huu mwelekeo ambao Raila Odinga alichukua, aidha kuweka viongozi ndani ya serikali. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa mkimkosoa wengi sana.
Kama mimi
Kitu gani ambacho pengine Raila Odinga alipuuza kutoka kwao na sasa kinamtokezea hadharani kwamba pengine kuna mambo mawili matatu alifanya ambayo pengine yalihitaji mwelekeo mzuri zaidi au umakini zaidi?
ningesema ya kwamba kiwango kwamba sisi tunafuata Raila imefanya watu wengi sana wenzetu wamuone ni kwamba mtu asiyekuwa na doadoa ama haezi fanya makosa. Kila mtu ni binadamu na kila step waweza kanyaga ukidhani unapeleka watu ukute pia wewe ulienda ukateleza mahali. Lakini kiongozi ni kiongozi, ukateleza ni lazima ugeuke na uelekeze watu kwingineko. Mimi wakati serikali ilipokuwa na hiyo handshake ambayo kina Tindi walienda, mi sikuenda. Mi mpaka wa leo mi ni mwanachama wa ODM, lakini sikuenda. Mpaka wa leo sijui walienda kufanya nini na sijui ni nini hiyo walipata kule. Lakini Tindi, mtakaporudi mtanipata tu, tutawasaidiana kwa kampeni.
Kwanza anafaa eleze wa Kenya ukweli. Hakuna mahali sisi watu wa ODM tulienda. Hakuna handshake ambayo ilifanyika. Na baba alisema alipeana experts kwenda kusaidia maneno ya uchumi, akapeana waziri.
Sasa tuseme basi serikali. Je, alikuwa amewauliza nyinyi kama wajumbe ama ulikuwa ni mtazamo wake?
Kwa hivyo hakuna mahali tulienda. Sisi tuko ODM, kama mimi niko pande ya upinzani na mimi natekeleza kazi yangu. Hakuna mahali tulienda.
Mwacha amalize, atakuuliza ile ile swali.
Ndipo nasema wakati watarudi watanipata pale pale na tusaidiane katika kampeni. Mimi nanyorosha pande ya Mount Kenya, nitawasaidia kampeni ya Mount Kenya, yeye anashika pande ya Butere Mumias, atasaidia pande ile. Mikono yote ishikamane irudishe mzee katika kampeni na tupate kiti ya urais. Sababu kuwa na ODM chanzo na maana ni kuchukua urais. Saa hizi inasemekana wanazunguka wakichukua maoni ya watu.
Maoni ama hisia. Naam.
Watu gani? Sababu pale Busia niliona waheshimiwa tupo ndio waliongea. Sikuona mama mboga akipeana maoni, sikuona mtu wa baiskeli akisema shida zao. Wakenya wadogo wapeane maoni. Ukiwa unakuja kuchukua maoni, chukua maoni ya Wakenya wadogo kwambia ukweli. Maoni ambayo iko katika roho za Wakenya wadogo ni kwamba Bwana Raila, ondoka pande ya Ruto. Hata kama utashikana na kina Kalonzo na kina Gachagua, chukua upande wako na uanze kuendesha gari lako mwenyewe.
Unahisi kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanahisi kwamba hata kwa kutoa baadhi ya mawaziri ama wataalam hawamsaidii hata Rais Ruto?
Alafu hawakusaidia. Hawakusaidia. Nitasema hivi, mbona hawakumsaidia? 2025 financial bill inakuja. Ushasikia kwamba VAT inapanda kutoka 16 to 18%. Walimsaidia vipi mwananchi wa kwanza?
Unajua Nimrod, unajua
Aya, eko, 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 eko.
hapa tuko national television, so mwenzangu aseme ukweli. Mimi nilikuwa Busia, kuna chairman wa ODM, hao watu wa chini walipewa nafasi, hata ukicheza hapo utaona waliongea.
Tumeona tumekuwa na hiyo taarifa.
Tuko na huyu kijana anajiita sijui Makoure ama nani, huyu Gen Z alikuwa hapo, alipewa nafasi akaongea.
Naam. Kasmuel.
Kwa hiyo kusema ati ilikuwa wanasiasa peke yake ndio waliongea, sio ukweli. Alafu tumeona baba alienda Siaya akaitiwa vijana na wamama kwa ofisi ya governor, akasikiza maoni, amekuwa Mombasa.
Lakini
Hisia
Kwa hivyo kusema ati baba afanye ile consultation ni uongo, yeye anafanya consultation.
Nimro
hisia kutokana na hizi consultation ni zipi? Kwa kifupi, kwa ujumla.
Hisia sasa, maoni anachukua yote. Unajua maoni iko tofauti tofauti, kuna ule atasema hii, mwingine aseme ingine. Sasa unasikiza, na kiongozi mzuri ni ule anasikiza, kwa sababu huyu amesema ati baba anaamkanga tu anasema ameenda hapa, sasa amerudi anaita watu wakiwauliza tena wanakataa.
Wanasema hiyo
Wacha amalize kauli yake.
Wajua,
Nimrod moja tu.
Wacha amalize kauli yake alafu nitakupa.
Ningependa kukosoa yeye moja.
wacha nimalize.
Kidogo tu moja tu alafu daktari nitakupa.
Wacha tu nimalize. Wajua sijasema baba uamka. Unajua sasa hiyo ni kunipindua mdomo. Nimesema hivi.
Wewe unamwambia wakungoja wakupate pale ulipo.
Wewe endeni mutanipata. Nyinyi mlienda katika salamu mutanipata.
Hata baba atatoka broad base atakupata hapo.
Mulienda kwenye mulienda mutanipata Ruiru, nitawasaidia kwa kampeni. Nyinyi fanyeni vitu mnafanya. Walienda saa hizi tunaenda eco whatever, eco tax inarudi. Waliuliza nani? Tunaenda kuwa na sugar cane tax ya sukari. Waliuliza nani? Chochote utakuwa unakula peremende nini, chocolate ikiwa na sukari itakuwa bei imepanda. Waliuliza nani? Kuna mazingira tax. Hizo zote ziko. Waliuliza nani? Lakini inasemekana Mbadi alienda kusaidia serikali. Tunangoja 2025 finance bill uone Mbadi alienda kusaidia serikali na nini.
Haya, zuia.
Mafuta yamekuwa na upungufu, maisha yamekuwa na upungufu sababu Wandayi yako kule.
La.
Stima imepungua. Wajua tukisema ulipeleka expert waende kutupigia kelele because siku hizi wakiongea wanagombanisha watu.
Haya, zuia, zuia.
Kama sasa ukienda kiukweli, hata wewe umeona deni ya Kenya saa hii tangu Mbadi akuwe waziri, deni ya Kenya saa hii, rating ya Kenya kwa World Bank iko juu kwa sababu amewezesha kulipa hiyo deni. Na kuna ina vitu mingi ambayo Mbadi amefanya kwa ofisi ambayo inaonekana.
Lakini mheshimiwa, wakati deni linalipwa, najua unakwenda nyumbani mara kwa mara. Nishakuona ukizuru nyumbani mara kwa ukiketi na mwananchi anakuambiaje? Kwamba anafurahi deni limelipwa lakini gharama ya maisha bado iko juu ama namna gani?
Sisemi gharama ya maisha iko chini, lakini ile nakosoa yeye ni kusema tangu Mbadi akuwe hii ama Opiyo amekuwe hii, tangu experts waende nini imebadilika. Ukweli ni ya kwamba kuna yale maneno ambayo yamebadilika. Alafu jambo lingine nataka pia Nimrod, pia wewe uliangalie. Unaona manifesto hata ilikuwa ya Azimio, manifesto ikakuwa ya Wajackoyah, ikakuwa ya Raila pia ya Ruto. Manifesto hata ile ya Uhuru ya 2013 ilikuwa na universal health care.
Hata ya Mwaure pia ilikuwa.
Na hiyo universal health care iko Marekani, iko Uingereza, iko Ufaransa. Zile nchi ambazo zimenawiri, universal health care ilikuwa iko kwa Vision 2030 ambayo Kibaki aliacha ya kwamba tukifika kiwango fulani tutaenda Taifa Care ambayo universal health care. Na ikaletwa kwa bunge, maneno ya SHA ililetwa bunge, wabunge wakajadili, wakaona hii ndio mwelekeo mzuri, ikapigiwa kura ndani ya bunge ikapita. Kwa hivyo sio tu ati lazima tulaumu ati ni, unajua hata mtoto akigrow iko na ile, so tusiende ni kama
Mheshimiwa, yote tisa. Yote tisa. Mheshimiwa, yote tisa.
Mheshimiwa,
SHA inafanya ifanye.
iko na percentage inafanya na kuna changamoto pia ambayo haifanyi.
Rais ameungama jana kwamba zipo changamoto.
Yes, hata mimi nimekubali kuna mahali penye inafanya na mahali penye haifanyi.
Hai, kwa sababu tatizo si utungaji wa sera, tatizo ni mara nyingi huwa ni utekelezaji.
Yes. Correct. Hiyo ni
Daktari, kazi kwenu.
wajua
Maana tumebaki dakika kama 5 hivi.
kwa nini tuko na shida?
Na
Ni kwa sababu mheshimiwa already amechukua msimamo miwili, moja ya kupinga serikali na moja ya kupigia debe serikali.
msimamo. Ndio hali ngumu wamejikuta, kwa sababu wamejikuta na
Ndio hali ngumu ambayo wako ndani. Kwa hivyo sidhani kama waheshimiwa wa ODM wataweza kuwa sincere kwa wananchi wa Kenya itakapofika wakati ambao
itakapofika wakati wa kura.
Mimi ni mheshimiwa ODM.
ujao. Ya pili, kwa mfano mheshimiwa aliweka mjadala ambao Raila alisema kwamba atachukua maoni ya watu. Maoni ya watu ambaye inafaa kubadilisha kitu inatakiwa iwe systemized.
Wacha hivyo daktari.
Maoni ambayo inatakiwa systemized.
yes.
Si ati public rally ndio maoni unachukua.
Daktari, hata pia swali
So ni nini ameleta?
zuri la kujiuliza daktari ni maoni ya nini?
Maoni ya nini? Why does he want yes.
Je, ni ya mwelekeo wa chama ama mwelekeo wake kibinafsi au mwelekeo wa serikali
Why is he doing consultation now? Kwa nini mheshimiwa, pole kwa kuchukua kwa nini baba arudi aseme kwamba anataka kuchukua maoni? Baba anataka kuleta sera ile ambaye alikuwa amepoteza, sera ama nini, ile umaarufu alikuwa amepoteza kwa sababu aliwacha Gen Z wakati alipatiwa broad base.
na umaarufu?
Akasaidia kuzindikisha kutoa Riggy G kwa ofisi. Watu wote perception wako naye hiyo, yeye ndio amesaidia kutoa hiyo, si Ruto amemtoa. Ya pili, utakuta mpango ya ile Azimio ambaye wangekuwa na collective decision wakati wa broad base, aliwacha Martha Karua, aliwacha Kalonzo, kila mtu aliwacha nje. Na hawa ndio wale watu ambaye walikuwa wamepigania pamoja. Kwa hivyo sidhani wakati ambao Mtu yoyote ama mwanasiasa yoyote atakuja kuamini baba kwa mpango wa inaitwa nini, coalition, kwa sababu yeye wanajua atamwacha.
Hivi yake
Ya pili, kina
vile anavyosema
Kalonzo walidanganywa mara tatu.
Kama hakuna mtu unajua.
Martha Karua alidanganywa mara moja. Sasa coalition gani ndio italetwa ndio baba akuwe president? Baba, watu wanapenda kudanganya baba kwa sababu wakati alikuwa anaendea EUC chair, sisi tulisema kwamba hiyo hisabu haingii, wacheni kusukuma baba huko. Watu walikuwa wanatuchukua sisi, nyinyi hamjui Kenya, sisi wote tuko naye.
Wacha tumsikize kiungo cha kati, manake anavyosema daktari pia ni kweli, kwa sababu kuna uwezekano mielekeo ambayo anachukua Raila Odinga mara nyingi huwa ni mielekeo ambayo hatafuti ushauri.
Haya.
Kwa mfano hata uwenyekiti wa AUC kwa mfano, akitangaza siku ya kwanza kwamba anawania kiti cha AUC, hakuwaambia vigogo wenzake wa Azimio. Walikuja kuiona kwenye vyombo vya habari. Mwishowe ikawa kutapatapa kwamba sasa nani atakuwa kiongozi wa Azimio. Kweli ama si kweli?
Haya, sasa nataka kwanza nikosoe mwenzangu. Kama wewe unafuata Raila Amolo Odinga kwa social media, utaona ako na systematic consultation. Hata wewe najua Nimrod unamfuata. Hii maneno tulikuwa nayo Busia ilikuwa kuadhimisha ODM at 20 years.
ODM yaka, naam, naam.
Na hiyo ilikuja katikati ya consultation. Na ndio maana ametoka Busia ameenda Mombasa.
Lakini nimeuliza swali zuri utujibu mheshimiwa. Hatusemi kwamba tulikuwa pale.
Haya jambo
Kitu gani ambacho ana consult? Ana consult wabaki ndani ya
nasema
Kuhusu nini?
serikali.
nitasema sahihi kidogo tu nitasema.
Naam.
Alafu jambo lingine nataka nieleze daktari. Hakuna kiongozi ako na umaarufu na ushawishi Kenya kuliko Raila. Tuseme ukweli.
Hatujakataa.
Kwa hivyo yeye akisema ati Raila umaarufu ilishuka, hakuna kitu ya kushuka.
Lakini yeye ni mkongwe. Yeye ni mwanasiasa mkongwe, hata watu wanamjua, lakini jinsi ambaye alifanya kazi zake haziingii vizuri.
Ngoja tu kidogo, ngoja tu kidogo. Kama Raila hana umaarufu,
Kwa nini tukatumia umaarufu? Kwa sababu gani? Ikiwa tunazungumza kwamba Rais William Ruto amepoteza umaarufu, hivi sasa yuko pamoja na Raila Odinga katika vikao vya serikali na kadhalika katika muungano huu, mbona haionekani kwamba Raila amemrudishia umaarufu Rais Ruto ikiwa Raila mwenyewe bado ana umaarufu?
yeah. Kwa hivyo ukiangalia kama Raila umaarufu inashuka, kwa nini watu wana Martha Karua anatengeneza chama ya Liberation na topic ni Raila should come? Kama huyu mtu amepoteza umaarufu, simuachane na yeye aende huko. Mbona unalia oh, na tena unasema Raila should come? Nani anasema huyo mzee asidanganywe arudi? Riggy G anasema, wanasema kwa sababu wanajua hiyo muungano yao kama Raila yuko hakuna mahali inaelekea.
Hayuko.
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Ragalo pia amezungumzia hilo,
Yeah.
Lakini mheshimiwa Nimrod,
lakini kwa kifupi tumalizie hii mambo ya consultation. Ni nini anajaribu kutafuta kutoka kwa, ni mwelekeo gani ambao
ni nini, what is the outcome?
Unajua baada ya maneno ya AU na ambayo huyo amesema, walisema itaenda mzuri kaenda hivi.
anataka?
Sisi kama Wakenya na ODM tulikuwa tunaunga baba kuwe chairman because we believe in his ability to change Africa. Na kura kuna ule anapita na ule anapoteza.
Kweli kabisa.
Hata mimi Butere nilipita, kuna ule alipoteza, na huko mbele pia inaweza kuwa hata vingine.
Vingine
Hauwezi jua. Hiyo ndio vile kura iko. Kwa hivyo huwezi sema hata Raila vile alienda AU alikosea, hapana. Ilikuwa kura na hapa, na hata hivyo alipata ma president 23. Mimi nilikuwa huko AU na niliona vile maneno ilienda. Kwa hivyo ile tuna maoni baba anatafuta ni Wakenya wamueleze mahali penye nchi imefika saa hii ni njia gani mzuri aelekee.
aelekee.
Hiyo ndio maoni anatafuta.
Lakini wakienda kwa yale maoni wanasema baba, kenye utaamua sisi tutafuata.
Na yes.
Sasa ni maoni gani tena unapeana ukisema wewe sasa jiamulie tena?
Na Nimrod
Maoni ni kupeana fikira zako. Nimrod, maoni ni kupeana fikira zako.
hata mimi
Wacha malize kidogo tu, nitakupa nafasi kidogo tu mheshimiwa.
Kama sasa Nimrod, fikira zako ni kuniambia Eric, kuangalia vile nimeona tangu utoke na vile umeregea, sasa maoni yangu ni haya. Lakini ukichukua microphone useme Tindi nimekuachia, ukifikiria chocho utaamua njoo.
hapana, hatukusema hivyo.
Hapana.
Tulisema hata mimi ni mbunge kwa ODM. Tena mimi ni captain kwa jeshi ya baba. Lakini tuliambia baba maoni yangu, hata mimi kama Tindi, baba unipigia simu, tunaongea sana. Nilimwambia maoni yangu ni haya, lakini nikamwambia kwa heshima kama baba na kiongozi, ile ambayo utaamua pia mimi nitaunga mkono.
Vile utakavyoamua utakushika mkono.
Lakini
Najua maoni haimaanishi lazima aende na yako, hapana.
Wacha
mheshimiwa, hiyo maoni ziko wapi? Unajua maoni si ile ambayo tunatoanga kwa public rallies.
Si wananchi wanampatia.
Maoni ni ambaye ni, unajua ni scientific.
na hata safari
Unajua mimi ni
Nimrod, eleza daktari, eleza kwanza daktari.
hii atazingatia ama namna gani?
Jana baba amekuwa kwa ofisi ya gavana Mombasa, ameitiwa wananchi na wamekuwa na kama wameketi wakamueleza.
Akazungumza.
Baba achukui maoni kwa rally, anatembea, anaongea na wananchi in a closed boardroom.
Wacha tumalize kwa kauli zenu za mwisho na pia kauli moja muhimu ambayo sasa hivi nafikiri pengine tujiulize swali.
So, yeah.
Je, mnahisi kwamba Rais William Ruto anajuta kwa yale ambayo alimfanyia naibu wake Rigathi Gachagua? Kwa sababu badala ya Rigathi Gachagua kuonekana ni mtu ambaye atatokomea kisiasa na kuangamia, anaonekana sasa ndio mwiba wa kujidunga kisawasawa, kwamba yeye peke yake ndio mwenye fursa ya kutonesha kidonda pale kinapomuuma Rais William Ruto. Sasa ni mtu wa kusahaulika, ni mtu ambaye si wa kupewa kipaumbele ama si mtu wa kutia shaka katika masuala ya kisiasa.
Jambo la kwanza ambalo nataka pia Wakenya waelewe, ule alitoa Riggy G ni bunge ya Kenya. Ilile mswada ilitoka kwa National Assembly, ikapigwa, ikaenda Senate na maseneta wakapiga Riggy G atoke.
Kuna wakati mwakilishi wa kike Gladys Boss Shollei akiwa Rift Valley alisimama mahali
Nasema tutatoa.
Hiyo ilikuwa maoni yake.
akazungumza akamwambia rais, tunakusikiza, ulituambia tumtoe Rigathi Gachagua tukamtoa.
Hiyo ilikuwa maoni yake. Yeye aliambiwa na rais, lakini mimi niliangalia. Kwa sababu kama wewe unaongea mambo ya shares, wewe unaongea maneno ya Mlima, usiguze Mlima, na wewe ni Deputy President of the Republic of Kenya.
Naam.
In fact mimi nilijifunza kutoka kwa hiyo ya kwamba nikiwa hata hapo kwa bunge ndani ya National Assembly nisiongee tu mambo ya Butere peke yake, niongee hata maneno ambayo inafinya watu Garissa, inafinya watu Turkana. You are a national leader.
Kuna athari yoyote ya yale mliofanya? Kwa sababu sasa hivi Gachagua ni mtu, hakuna mtu anaweza kumzuia katika mazungumzo yake.
Na hakuna mtu anafaa kukuzuia.
That is actually
Na saa nyingine anatoa madai ambayo kidogo yanakera, yanatonyesha vidonda na kadhalika.
Unajua Riggy G, hata ukiwa wewe lazima uongee vile anaongea, kwa sababu yeye aliumia.
wacha tumsaidie mheshimiwa kwa utafiti wa hiyo hali.
Lakini kiukweli ni ya kwamba yeye alikosea.
Asante.
Ukiwa deputy president inafaa ukuwe national leader.
Nadhani ni mzuri.
Asante mheshimiwa.
Nadhani nimsaidie mheshimiwa kwa utafiti wa hiyo.
Daktari. Naam.
Kwanza kuna njia tatu. Ya kwanza ni kwamba ile kukosa trust kutoka baba inamfanya Mount Kenya completely iwe independent yake, iwe kwake kabisa.
Naam. Iwe kwako.
Ya pili, unakumbuka ni nini ndio baba alikuja naye ambaye ikamsaidia Riggy G? Kila mtu anaamini, wacha mheshimiwa vile anasema, kila mtu anaamini kwamba baba ndiye aliambia rais atoe
Ndio.
Riggy G.
Ukisema kila mtu
Hivi ndio viko kwenye vinywa vya watu
Hiyo ndio iko kwa vinywa ya watu, si kitu ambaye, lakini okay, mheshimiwa hayuko ndani, wa ODM hawako ndani.
aseme watu wengine, sio kila mtu. Sema watu wengine, kwa sababu hata Nimrod Taabu haamini hiyo.
Ya pili, ya tatu, mimi bado sioni.
So sema watu wengine wanaamini.
Nimrod, kuna swali uliuliza kali kwamba Riggy G ameanza kuwa kingmaker. Sidhani kama yeye atakuwa kwa siasa yoyote, lakini anakaa ni mtu ambaye anaanza kujiweka kuwa mwenye kutengeneza viongozi hasa Mount Kenya.
kwa hesabu ya CNA.
Na ukiangalia jinsi ambaye analeta wale wengine, unajua mtu kama hahitaji chochote, yeye ndio hapiganii kiti yoyote, anaweza aka influence watu wengi kuliko saa ile yeye anajitakia.
Zaidi. Asante.
Baba influence yake inabaki kwake tu. Huyu sasa anacheza game nyingine similar to ile ya baba, ambaye lakini yake ni kwamba mimi sihitaji ofisi sasa, lakini nitahakikisha kwamba wenye wataongoza Kenya ni wenye ambao sisi tumechagua.
Asante.
Ya mwisho, mimi sioni mpango yoyote ambao Rais William Ruto ataweza kuondolewa ofisini 2027 kwa sababu jinsi ambaye watu wanajiandaa saa hizi, sidhani kama ataweza kuwa itamgonga yeye vile ambaye watu walikuwa wameamini.
Asante.
Yeye alikuwa amesema baba ndiye mwenye maarufu sana. Sidhani, kwa sababu mwenye ako maarufu sana sasa ni mwenye ambaye alijipatia kiti wakati ambaye baba na machinery ya serikali yote ilikuwa upande ingine.
Haya.
Kwa hivyo mi nadhani baba, nadhani hali atakuwa this time ni kukaa na ndio aende retirement yake kwa Ruto.
Asante mheshimiwa. Asante. Daktari. Na Rais Ruto. Kwa kumalizia.
Maoni yangu baba aondoka kwa Ruto, Mount Kenya inakungoja. Mimi naishi Mount Kenya na wanakuhitaji ukuje upatiwe kiti, tuingie State House, tufanyie watu kazi.
Mount Kenya inasemaje sasa hivi? Rais William Ruto anaweza kuja kule akafanya miradi yoyote?
Mount Kenya inangojea Raila, haingojei Ruto. Mount Kenya wanangoja siku ile mzee ataingia Githurai wampandishe mlima. Wacha ile alipandishwa na viongozi, aje mwenyewe tutembee kwa miguu.
Asante.
Aya, na hii mambo ya Mbadi, ndugu yangu, kutoka Septemba 22 Septemba Ya mwaka 22 mpaka saizi tumeomba 1.622 trillion shillings ambayo imeongeza ile deni yetu ikaingia trilioni 6. Hivyo ndivyo Mbadi alienda kufanya kazi. Asante.
Kama alikuwa technical.
Asante.
Unajua ubaya yake, anaongea mambo ya September 2022 na Mbadi hakukuwa kwa ofisi. Lakini ile ambayo ameongea ya ukweli ni ya kwamba kuna wale watu wanangoja waone uamuzi wa Raila. Kwa hivyo hii muungano ya kina Martha Karua haina effect. Riggy G is there, nani ako hapo, lakini hawawezi chaguana, wanangoja Raila akuje ndiye akuwe kiongozi wao. Na hiyo ndio ukweli ya kwamba umaarufu wa baba ndio bado iko, na hiyo ndio itapeana direction katika Kenya.
Mheshimiwa Tindi Mwale kutoka eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, shukran sana. Bwana Eric Ragalo, asante sana, na vile vile Daktari Isaac Harun Hassan, shukran sana. Tutafanya kazi hii wakati mwingine, maanake mambo ni mengi ya kuzungumza. Hata hivyo, tutageukia mada nyingine hivi punde tu, usiondoke hapo ulipo. Tunakuachia sauti kutoka nafikiri Narok kama sikukosea.
Kwa kile kilichoonekana kama salamu za heri baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kujumuishwa kwa vijana katika chama kipya cha Martha Karua kumeweza kuibua hisia mseto kutoka kwa wananchi katika kaunti hii ya Narok.
Jambo la kupindua chama mpya ya Martha Karua, kwa sababu yeyote ambaye anaenda against Ruto anatakia wananchi mambo mazuri, kwa sababu Ruto ametuchosha na hii mambo yake imetuchosha. So tuna heri tupange, kila mtu apange tumtoe Ruto. So tupange njama za kutoa Ruto. Mission yetu ni kutoa Ruto. Raila hana faida Kenya, hana effect yoyote, hakuna. Yeye aenda apumzike, naenda kae na Ruto kwa sababu hakuna sasa haiwezi leta ini effect Kenya.
Itakuwa na umuhimu kama watashikana na watu wote Mount Kenya including Uhuru Kenyatta. Nguvu zao ziko all over the country kwa sababu wako na Gen Z ndani yao, wako na nguvu kuliko Raila na Ruto kuungana. Kwa mambo ya health care, tunaamini ya kwamba wanaweza tekeleza mambo ya barabara, mambo ya elimu, especially higher education funding model ile ya kitambo ambayo haina ubaguzi.
Hiyo chama iko sawa juu inaweza leta mabadiliko kwa nchi yetu. Juu sisi kama ma Gen Z tutafurahi tukae naye pamoja tukisababisha tukitengeneza hizo maneno.
Hali ya siasa sasa hii mambo imechemka. Tunaelekea 2027, tumeona wameanza kuform maparties. Karua nayo hapo wenyewe amejanjaruka kuinvolve maGen Z, juu wenyewe ni long time wamekuanga kwa politics, ni long time wamekuanga kwa siasa. Sasa hii at least wamejaribu kuinvolve vijana. Wenyewe sasa hivi vijana nao tuko wengi. Sasa hii tuko na say kwa hizi politics zinakuja 2027, say nayo tuko nayo. Yenyewe idleness nayo ndio inaletanga sasa vitu tena hazifai, ka insecurities hivi. Jobs zikacreatiwa, wenye wamegraduate pia wapate jobs. Kwa hizi mashule za polytechnics pia waongezekane mavifaa. Sasa si aje yetu tu ni maendeleo na Kenya igrow tu mbele.
Sisi kama vijana bora tupate kazi, kwa sababu hiyo mpango wa Karua unasaidia sana. Bora tupate ajira na kuwe na amani. Muungano huo usilete mahusiano mabaya kati ya Karua na Raila. Kama Raila ameamua kuungana na Ruto, basi wafanye kazi yao, na Karua kama ako na mpango kwa vijana, sisi kama vijana tuko na furaha sana. Bora tupate kazi na tukuwe na amani. Ni kama Raila ndo atasaidika sana, kwa sababu venye anajipeleka kwa Ruto, wote hatukuwa tunategemea kwamba watakuwa na huo muungano, kwa sababu kumekuwa na mambo hapo katikati, na ukiangalia venye alishindwa katika ile chaguzi pale, inaleta sana utatanishi hapo. Sasa tuamini kama ni ukweli ameungana kwa roho safi, amejiamulia au amejipendekeza tu kwa sababu anataka kitu kutokana na hapo.
Nafurahia kwa Martha Karua kwa kuzindua hiyo chama juu ya mavijana kama sisi ma Gen Z, juu ya kesho yetu, tujue venye kutaenda kesho yetu. Juu sasa tumeona Raila na Ruto wameungana, na hiyo ilikuwa serikali ya kitambo. Tunataka serikali yetu ya saa hii kama hii ya Martha Karua amezindua, tunafurahia kwa hiyo chama na tuko ndani ya chama ya Martha Karua.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.